بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1440, katika darsa ya risala Muqaddimatun fi Tajwid, tulimalizia katika kikao kilichopita kuzungumzia ahkam an-nun as-sakina wa tanwin. Leo biidhnillahi ta'ala hukumu ya mwanzo ambayo tutaisoma katika kikao chetu hiki ni hukumu sahali sana ambayo kila mmoja akiiona aifahamu, na iko sehemu nyingi katika Qur'an. Hukmu an-nuni wal-mim al-mushaddadataini, hukmu ya mimu na nun zikiwa na shadda, nun ikiwa na shadda na mim ikiwa na shadda. قال تغن النون والميم المشددتان بمقدار حركتين. Hutiwa ghunna nun na mim ambazo zina shadda kwa kiwango cha haraka mbili. Na haraka asema wal harakatu kaqabdhi al-isba'i au khafdhihi, ni kama kufunga kidole haraka moja, kama kufunga kidole au kufungua. Kwa hivyo mbili itakuwa ni kama kufunga vidole viwili kwa namna hiyo, funga cha kwanza na cha pili, ndio haraka mbili. Ingawa hili ni jambo ambalo mtu ulitasawar katika akili yake anaposoma, haimaanishi kuwa ukiwa wasoma sasa hata kama waswali kuanza kufanya fanya vidole, tafuta haraka zile mbili. Yani ni katika akili yako unapozuia iwe haraka yako ni takriban kiasi hiki. Kwa hivyo wakisia tu kuwa ni kiasi fulani ambao ni kiasi cha kukunja vidole viwili au kuvinyanyua juu vidole viwili. Hili ni jambo muhimu sana kufahamika, kwa sababu ni hukumu ambayo iko sehemu nyingi katika Qur'an, hukumu ambayo iko sehemu nyingi katika Qur'an. Kwa hivyo popote ambapo utapita utaiona nun ina shadda ama mim ina shadda, ujue hii ndio nini, ndio hukumu yake. Al-amthila katika nun akatoa mfano wa kwanza, inna Allaha ma'as sabirin, inna Allaha ma'as sabirin. Mfano wa pili, fa inna ma'al usri yusra. Katika mim, fa amma al-yatima fala taqhar wa ummuhu siddiqah. Kwa hivyo tazuia ile mim ikiwa na shadda, tazuia kiasi cha haraka mbili, na wala usifanye ghuluu. Kuna wengine wafanya ghuluu, ha? In huko mbali sasa ufike. Kwa usifike mbali. Inna Allah, muhimu ishaonekana pale kuna ghunna, basi yatosheleze inshallah. Tumeelewa na hii hukumu. Sioni kama ya kusimamia hapa kisha tuanze kuitafuta, iko nyingi tu hii, kila anayesikia ajua hii imo hapa, sio? Kwa hivyo hukumu leo inaotupeleka ni katika ahkamul mim as-sakina. Tumezungumzia ahkam nun as-sakina, sio, watanwin, na hapa kuna ahkamul mim as-sakina. Na ahkamul mim as-sakina katika taarifu zake imefanana vile vile na ahkam nun as-sakina wat-tanwin. Kwa tukizungumzia hapa asema ahkamul mim as-sakina laha thalathatu ahkam, ina hukumu ngapi? Tatu: al-ikhfa, al-idgham, al-idhhar.
Na taarifu zake ni kama zile zile zilizoko katika nini? Katika ahkam an-nun sakina wa tanwin. Kwa hivyo leo tutazungumzia kwa mfano al-ikhfa, na mimi nitarudi nyuma kule nisome taarifu ya ikhfa kisha niieleze inshallah, kisha ndio turudi huku. Al-ikhfa. Al-ikhfa lughatan tumesema ni as-satru, kustiri, ndio al-ikhfa lughatan. Wastilahan, istilahan an-nutqu biharfin بصفة بين الإظهار والإدغام، ni kutamka herufi kwa sifa ambayo iko baina ya idhhar na idgham. Nini maana baina ya idhhar na idgham? Tumeelewa sisi kuwa idhhar ni kudhihirisha ile herufi ukaiweka wazi, na idgham ni kuificha ile herufi ikawa haionekani. Kwa hivyo ukisikia iko baina ya idhhar, bimaana kuna sifa fulani ya idhhar iko na kuna sifa fulani haiko. Na idgham pia iko baina ya idhhar na idgham, bimaana kuna sifa fulani imechukua katika idgham na kuna nyingine haina. Kwa hivyo iko baina ya idhhar na idgham, sio idhhar bimaana ukaidhihirisha ukaiweka wazi, wala sio idgham bimaana ukaificha ikawa haionekani kabisa. Arin ani tashdidi, haiingizi shadda katika herufi inayofuata kiasi cha kuwa ile mim, sasa tuko kwenye ahkam al-mim, mim sakina, ikawa haitaji. Kwa mfano katika ahkam za al-ikhfa ash-shafawi ni kuwa mim sakina ipatane na ba. Maana ya kutia shadda ni kama kwa mfano mtu aseme neno ya'tasim billah, asome ya'tasib billah, awe hatoisoma kabisa ile nun. Hii ndiyo tashdid sasa, yani watia shadda katika ile herufi inayokuja baada yake. Lakini usawa ni kwa hii ni arin, bimaana haifanywi hivyo, kwa sababu tukifanya hivyo itakuwa tumeweka nini? Tumeiweka ile tashdid. Kwa hivyo ni arin ani tashdid, bimaana hatukuisoma ya'tasib billah ama yauma hubbarizun, tukatia shadda kwenye nini? Kwenye ba. Zote hizi mbili hatufanyi. Ma'a baqa'i al-ghunnati fi al-harf al-awwal, pamoja na kubakia ghunna katika herufi ya kwanza. Na hapa herufi ya kwanza yetu itakuwa nini? Naam, asema nun sakina, na sisi tuzungumzia ahkam al-mim sakina. Nimesema taarif ni ile ile, lakini sasa hivi tuzungumzia mim sakina, wacheni kulala. Naam. Kwa hivyo herufi ya kwanza itakuwa nini? Mim as-sakina. Sikiliza vizuri hapa, sema ma'a baqa'i al-ghunnati fi al-harf al-awwal, kule kubakia na ghunna katika herufi ya kwanza ni kufanana na nini? Ni kufanana na idgham, sio? Ni kufanana na idgham. So katika idgham iko ghunna ama kuna? Ipo ghunna. Lakini katika idhar kuna ghunna na hakuna ghunna. Kwa hivyo hii herufi haimizwi kabisa wala haidhihirishwi kabisa, iko kati na kati. Sawa. Al-ikhfa'u ash-shafawi katika ahkam al-mim sakina yaitwa al-ikhfa ash-shafawi. Kwa nini imeitwa al-ikhfa ash-shafawi? Yasema wayusamma ikhfa'an shafawiyan li khuruji harfihi min ash-shafa, kwa sababu herufi yake yatoka katika nini? Katika midomo, ndio ikaitwa al-ikhfa ash-shafawi. Qala al-ikhfa ash-shafawi فالأول الإخفاء عند حرف الباء ويكون بغنة. أصلا ilikuwa isomwe namna hii. Kwa mfano ya'tasim billahi, hapa ukiangalia mim yatoka katika ile sehemu ambayo inayotoka nini? Ba. Kwa lau kama tutaitamka katika asli yake itakuwa ni kama hivi ninavyosoma mimi. Angalia, Ya'tasim billahi, ya'tasim billahi. Kwa hiyo ili kuondoa ule uzito na tabia ya nafsi yaelekea katika wepesi siku zote, Waarabu wakawa wasoma kwa kama makhraji yake ni moja, na kwa sababu makhraji yake ni moja na ukatoa mara moja, yani mdomo wako ukauinua mara moja peke yake, kisha ndio ukaenda kwenye harufi inayofuata, hapa itakuwa imefanana nini na idgham. Hapa itakuwa imefanana na idgham. Na kwa kuwa ile herufi bado iko ghunna yake na ile herufi inayofuata pia yatajwa, hapa itakuwa imefanana nini na idgham. Kwa hivyo imefanana na idgham, afwan, imefanana na idhhar katika upande wa pili, kwa ile herufi inayofuata yatajwa na sauti yake haipotei kabisa hii mim, bali ile mim ghunna yake ipo, kumaanisha pale kuna mfano fulani wa idhhar, kadhalika kuna mfano fulani wa idgham. Kwa nini? Kwa sababu kuna ghunna pale inaosikika na makhraj yawa ni moja peke yake. Badala ya kusema ya'tasim billahi tusema ya'tasim billahi, ya'tasim billahi. Kwa hivyo ikawa kuna ghunna na ile herufi inayofuata yatajwa hivyo hivyo, ingawa bila ya kuwekewa nini shadda. Kwa hivyo hatusomi sisi ya'tasib billahi, bali tusema ya'tasim billahi. Kwa hivyo hapa ikawa imefanana na idhhar kiasi fulani, na kadhalika imefanana nini na idgham kiasi fulani. Namna ya kuisoma, ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم يوم هم بارزون. Yasoma kwa namna hiyo. Na hapa kuna wakati ambao ulipita, ilikuwa mwalimu wetu aliyetusomesha ahkam tajwid alitusomesha kuwa kwa kuwa iko baina ya idhar na idgham, basi mdomo utakuwa na nafasi ndogo, hautashikana. Kwa hivyo utasoma ya'tasim billahi ama yaumahum, kisha ndio barizun. Ingawa ukiwasikiliza maqurra wakizungumza kuhusu suala hili, utakuta kuwa hili suala limezuliwa na mmoja katika qurra wa Misri, na wala halikuwepo kabla yake. Na huyu rahimahullah alikuwa ni mwanachuoni mkubwa wa Qur'an, bali wengi sana katika qurra wakubwa wamechukua ijaza kutoka kwake. Na nyote mafahamu kuwa kuna idhaa ya Qur'an Misr ambao hurekodi zile Qur'an na kuziweka katika hewa. Na wakati alivyokuwa huyu bwana ndiyo mudir wa idhaa, alikuwa msomaji ni mfano wa Khalil al-Husari, Muhammad Siddiq al-Minshawi, Abdul Basit Abdul Samad na wengineo katika qurra wakubwa. Na hawa wote kwa huyu bwana ni martaba ya wanafunzi, ni martaba ya wanafunzi, ni kama wanafunzi wake. Akawa awalazimisha kwa tashdid kuwa lazima wasome kwa kuweka nafasi katika mdomo, la si hivyo itakuwa vipi tusema ni baina ya idhar na idgham, ijtihadan minhu rahimahullah, kuwa iwe katikati. Ikazoeleka namna hiyo. Kisha maqurra wakaenda katika nchi ya Saudia. Sasa nasema vipi mfikia kwetu? Wakaenda katika nchi ile, wakawa ni walimu katika jamiat, wakawa wasomesha namna hiyo. Na mimi nakumbuka mwalimu wetu aliyetufundisha alikuwa amesoma Jamia Islamia Madina, na nyote mfahamu Said Ramadhan ambaye sasa hivi ni mudir wa Markaz An-Nur, hafidhahu Allah wa jazahu Allah khairan. Alipotusomesha akatusomesha kwa namna hii. Kisha baada ya kipindi nikakutana naye nikamuuliza hilo swali, kwa sababu ilikuwa yatatiza. Ukienda mahali pengine ukisoma mbio hii hatujui hivi, sisi tunajua ni hivi. Akasema ni kweli, Mimi nilikuwa nikiwasomesha hivyo, lakini nikafahamu kuwa ni makosa. Kwa hivyo wale wanaoacha nafasi na kusoma kwa mfano ya'tasim billahi ni makosa. Na hili jambo ni huyu qari alijitahidi, lakini amekosea katika ijtihadi yake. Na wako katika wanafunzi wake wa mwanzo ambao hakuwasomesha namna hiyo, hili jambo likaja baadaye. Yani bimaana hili jambo kutoka lifanyike lina takriban miaka 30 mpaka 40 kwanza hili jambo lifanyike, au tuseme kwenye miaka 40. Na qurra wakubwa wakubwa leo wamelipiga vita na kusema hili ni jambo la uzushi katika kisomo cha Qur'an. Kwa hivyo kwa wale ambao wasoma namna hiyo basi wabadilishe. Sawa sawa ni ushikishe mdomo wako ya'tasim billahi kadhalika yawmahum barizun. Tumeelewana? Nafikiri nitasimamia hapo inshallah. Ya pili idgham almithlaini as-saghir na al-idhhar ash-shafawi tutakuja kuisoma katika kikao kinachofuata. Tufungue msahafu. Nafikiri jana tuliwacha suratul Fil, sio? Naam. طيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل. Usifanye haraka katika hizi ghunna. Kuna wengine wenzao bado wako, wewe wao washamaliza. Usifanye haraka, nenda sawa sawa hivi na zile ghunna zipe haki yake. Tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Naam, bismillah. Tuanze na suratul Fil kuanzia aya ya kwanza. Ahkam zote tulizozisoma huko nyuma tujaribu kufanya istinbat, tutoe hukumu moja baada ya nyingine tunaoiona ambao tuijua. Tuanze na aya ya kwanza.
Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Naam. Kuna mtu aona hukumu yoyote hapa? Amna. Tayib. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Naam. Naam. Hakuna. Wa arsala alayhim tayran ababil. Nani aona hukumu yoyote hapa? Naam, Saad. Saad. Naam. Idhari wapi? Naam. Tanwin baada hamza, tayran ababil. Barakallahu fik. Na kuna hukumu nyingine? Tafadhali. Fi tadlil wa arsala. Hukumu gani? Naam. Idgham bi ghunna. Kwa nini? Baada ya tanwin kuna wao, sio? Mashaallah. Tarmihim bihijaratin min sijil. Said. Kabla bihijaratin kuna nini hapo? Naam. Walid. Ta ni hukumu gani? Tarmihim bihijaratin kuna ikhfa, sio? Ikhfa ipi? Ikhfa ya nun sakin ama ikhfa ya mim? Yaitwaje? Abahir yaitwaje? Al-ikhfa ash-shafawi. Baba mnalala nyoyo hili nyinyi. Lala nyinyi. Al-ikhfa ash-shafawi ni ikhfa shafawi. Naam, hukumu nyingine ambayo yopitia afikiri. Naam, Abadhar, kuna hukumu gani hapo? Sijilin faj'alahum. Naam. Al-ikhfa. Eleza kwa nini? At-tanwin ba'da fa. Ona namna hiyo ukijibu ni kwa kufikiri, maana yake umpitia, sio? Naam, mwingine atoe hukumu ka'asfin ma'kul. Naam. Naam.
Naam, kuna kasratain mbele yake kuna mim ambapo ni hurufu idgham.
Idgham bi ghunna, ma sha Allah. Ona ukieleza hivi sikuulizi tena. Wasema kuna kasratain, mbele kuna mim na mim katika hurufu al-idgham, kwa hivyo kuna ghunna hapa. Bas. Lakini wengine kasratain, kisha niangalia nzifanyeje hizo kasratain, kisha ndo anze kutaja kuna herufi fulani mbele, alafu yaitwaje hiyo hukumu? Ama kutaja jina la hukumu idgham ni ipi? Idgham bi ghunna bi ghairi ghunna, mambo mingi utaulizwa maswali. Ukijibu mara moja amesema kasratain, mbele yake kuna mim na mim ni katika hurufu al-idgham, tena idgham bi ghunna yasomwa hivi, basi kush untahaina. Nataka swali lijibiwe namna hii. Naam. Aba Shams, makulim bismillah. Naam. Iqlab. Nini mbele yake kuna ba? Nini mbele yake kuna ba? Nini? Asema mbele yake kuna ba. Nini mbele yake kuna ba? Sema iqlab. Hiyo hukumu inaitwa iqlab. Wakati gani yaje iqlab? Wewe kitu gani kimekufanya useme makulim bismillah ni iqlab? Unjuaje? Ameona kuna mim, kwa hivyo kwa sababu ya hiyo mim. Si kwa sababu ya hiyo mim. Hiyo mim ni alama imewekwa iqlab, lakini si kwa sababu ya mim ndio iqlab. Naam. Kuna kasratain hapo, badala ya kasratain ndio yawekwa mim ili kujulisha wewe kama hii ni hukumu ya iqlab. Kwa hiyo hapo kuna kasratain, mbele yake kuna ba, hukumu yake ni iqlab. Sawa sawa.
Liila fi Quraish. Naam. Kuna kitu hapa? Naam. Idgham iko wapi? Idhhar iko wapi? Kasratain baada mpaka tuende kwenye ya pili ila fihima haisome
إيلاف قريش.
aieleze idhhar iko vipi hapo? Kasratain baada hamza, si hamza, ha hamza ha ni idhari, ha hamza ni katika hurufu al-idhhar. Ila fihim rihlat ash-shita'i was-sayf. Naam. Kuna kitu hapo? Falyabudu rabb hadha al-bayt. Amna. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Naam. Sargoi wewe ndio watikisa sana kichwa, watu waambia alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Kuna hukumu gani hapo ambao tushaisoma? Min ju'. Aha. Nun sakina mbele yake kuna harf katika hurufu al-ikhfa, kwa hivyo hukumu yake itakuwa nini? Al-ikhfa. Mwingine? Naam. Idgham bi ghunna ju'in wa amanu. Sasa mwingine? Naam, Aba Muadh. Wa amanahum, si wa amanahum, wa amanahum. Aha. Aha. Kuna idhar min khawf. Vipi idhar? Kuna nun sakina mbele yake kuna kha na kha katika huruf al-idhar, kwa hivyo itakuwa nini? Idhar. Sawa. Kwa hivyo wewe usiregelee masomo yako, lala. Ukilala tutapambana hapa inshallah biidhnillah ta'ala. Kwa hiyo fanyeni bidii inshallah, ijtahidu. Allah ibarik fikum. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.